Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 27 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 16. Baadhi ya Mafarisayo wakamjia wakitaka kumtega, wakamuuliza, ni halali mtu kumwacha mke wake? Yesu akawajibu, Musa aliwaamuruje? Wakamjibu, Musa aliruhusu kwamba mume anaweza kumwandikia mkewe hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, Musa aliwaandikia sheria hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Lakini tangu mwanzo wa uumbaji, Mungu aliwaumba mume na mke, na kwa sababu hii mume atamwacha baba yake na mama yake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hawatakuwa wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Baadaye waliporudi nyumbani, wanafunzi wa Yesu walimuuliza kuhusu jambo hili. Akawajibu, mtu yeyote anayempa mkewe talaka na kuoa mke mwingine anazini kwa yule mke aliyempa talaka. Na mwanamke anayempa mumewe talaka na kuolewa na mume mwingine anazini pia. Watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wadogo ili waguse, lakini wanafunzi wake wakawakemea. Yesu alipoona yaliyokuwa yakitokea, alichukizwa, akawaambia wanafunzi wake, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa. Ninawahakikisheni kwamba mtu yeyote ambaye hata ukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo afanyavyo, hata uingia kamwe. Akawakumbatia wale watoto wadogo, akawekea mikono yake juu yao, akawabariki. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo Jumapili, Injili inatuongoza kutafakari juu ya sakramenti ya ndoa. Ndoa kwa maana ya ujumla wake, lakini hasa ndoa ya Kikatoliki ambayo inafahamika kama ndoa ya kikanoniki. Manake ni ndoa iliyofungwa kanisani kwa taratibu za Kanisa Katoliki kupitia sheria yake. Na pia inatuongoza kutafakari juu ya maisha ya kiroho anayostahili kuwa nayo mtu aliyeoa au aliyeolewa au wanandoa, wale ambao wamepokea sakramenti ya ndoa kwa maana ya neema itokanayo na sakramenti hiyo. Mahusiano yao na Mungu yaweje na jinsi gani wanapaswa kuyapalilia katika maisha haya ya kiroho ya wanandoa. Linaingia pia swala ambalo amelisema Yesu la kuacha watoto waje, kwa maana ya matunda ya ndoa, yaani watoto ambao wanajaliwa, wale ambao wameamua kuunganika kwa maisha yao yote kwa upendo walionao mmoja kwa mwenzake. Upendo huo unapaswa kupelekea kuzaa matunda, kwa maana ya kuzaa watoto, kuwalea katika misingi ya utu na kiimani. Na hili ndilo jukumu hasa ambalo wanandoa hawawezi kulikwepa, kwani linawahusu. Baba Mtakatifu Francisco katika baadhi ya maongezi yake aliwahi kusema, wito wa maisha ya ndoa unahitaji utambuzi makini wa ubora wa uhusiano kati ya wawili wapendanao na wanavyohitajika kuthibitisha hilo mbele ya Mama Kanisa. Waliokwisha pata sakramenti ya ndoa wanahimizwa kuwa ni lazima waendelee katika uhakika wa kifungo chao na kwamba kati yao kuna mkono wa Mungu ambao unatangulia na kuambatana nao na kusema hivi kila mmoja kwa mwenzake kwamba kwa neema ya Kristo ninaahidi kuwa mwaminifu kwako daima. Wanandoa hawawezi kuahidiana uaminifu na kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yao kwa msingi wa mapenzi mema tu au kwa sababu ya kuamini kuwa ndoa yao itafanya kazi. La hasha, ni wanapaswa kujituma kila siku kuishi kiaminifu viapo vyao vya ndoa na kujaribu kila siku kumpenda mwenzako, kwa maana ya kwamba mradi ambao umekabidhiwa Ni wa milele na sio wa siku moja au siku mbili, lakini ni wa hadi kifo. Ndiyo maana kila mmoja kama mwanandoa anapaswa kufanya juu chini, ili basi ndoa iweze kuwa jambo jema, ndoa iweze kuwa na mafanikio, ndoa iweze kuzaa matunda. Wanandoa wanahitaji kuwa na msingi wa upendo wa Mungu ambao unajikita sana katika uaminifu kati yao wawili. Kwa sababu hii, kabla ya kupokea sakramenti ya ndoa, mtu anahitaji maandalizi ya umakini. Baba Mtakatifu anasema ni muhimu sana kufanya katekisimu kabla ya ndoa kama sehemu ya kujiandaa vizuri kukabiliana na changamoto za upendo ambazo wanaweza kukumbana nazo wanandoa hadi kufikia kifo. Kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka uwezekano huu wa kubadilishana ridhaa kati ya mwanaume na mwanamke wakijitoa kwa ajili ya maisha yao yote kwa njia ya agano, mwanadamu hawezi kutenganisha kile ambacho Mungu ameunganisha. Kwa maana kwamba upendo unapokuwepo kati ya wawili hao ni kwa sababu Mungu wetu ni pendo na kuna mkono wa Mungu hapo. Na ndio tunasema Mungu ni pendo, na anayeishi katika pendo anaishi katika Mungu. Kama wawili wanaamua kuishi pamoja kwa maisha yao yote kwa misingi ya upendo, basi wanachagua kuishi hivyo katika Mungu. Swali ni kwa nini sasa wanaachana? Mbona ni kama kuna mahakama za kibinadamu ambazo zinatenganisha yale ambayo Mungu kayaunganisha, kwa maana ya kuruhusu talaka? Jibu tunalipata katika Injili ya leo, anavyosema Yesu kwamba ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, wakati mwingine kwa sababu ya ukosefu wa maandalizi ya kweli na mazuri kabla ya kubadilishana ridhaa au kuweka agano la kuishi pamoja kwa shida na raha hadi kifo kiwatenganishe. Na mara nyingi ni kwa sababu sakramenti yenyewe ni batili tangu mwanzo, kwa kuwepo kwa sababu nyingine nyingi ambazo hazipelekei ndoa kuwa halali. Mfano, udanganyifu mkubwa, kutojali, upendo wa binafsi, kwa kukataa kuwa na watoto au kutokuwa na wazo la kuwa na watoto kabisa kwa sababu una mipango binafsi, na sababu ya wengine kama zile mtu anaweza akaenda kwenye ndoa kwa sababu tu ya kutaka mali, vitu, utajiri, na hivyo kudhoofisha uhusiano kati ya wanandoa. Yesu anatangaza kuwa swala la talaka sio zuri kiroho. Talaka ni haramu, lakini inatokea sana miongoni mwetu na kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu, kwa kushindwa kuwa na moyo mpya, moyo ambao umejikita katika kweli amri kuu ya mapendo. Na kwa sababu hiyo basi ndoa inakuwa imejikita katika misingi hasa ya Mungu mwenyewe ambaye ni pendo. Wenye uwezo wa kupenda milele ni wale ambao kweli wanajitahidi kila siku kujaribu kuvishinda vishawishi na changamoto zote zinazopelekea upendo kuvunjika kati ya wanandoa. Wanapaswa kuwa waaminifu hata katika swala zima la matunda ya ndoa, kushinda mgawanyiko, uhasama na wivu. Hii ndiyo sababu Mungu anakuja kwetu kwa njia ya mwanao Yesu Kristo kuturudisha kwenye asili na kutufanya tuweze kuishi utakatifu wa asili, kwamba mwanzoni mwa dunia Mungu aliwafanya wawili na kuamuru waende wakaishi pamoja wakiongezeka na kujaza ulimwengu. Malengo hayo bado ni hai leo kwa yeyote yule ambaye anakumbatia sakramenti ya ndoa. Mtu yoyote asitenganishe kile ambacho Mungu ameunganisha. Hii ndiyo mbiu ya kila mmoja wetu Jumapili hii, kwa maana usiwe sababu wewe ya talaka kati ya wanandoa, au usiwe wewe sababu ya mgawanyiko na kuachana kati ya wanandoa. Lakini Mungu haruhusu kuachana kwa wanandoa endapo ndoa hiyo ni ya kweli na halali. Haruhusu kamwe masuala ya talaka katika hali kama hiyo. Kwa wale wanaofanya hivyo, basi hawapaswi kuoa wala kuolewa tena na mtu mwingine, kwa sababu kwa kufanya hivyo watakuwa wanatenda dhambi ya uzinzi, kwa sababu ndoa ya kwanza bado ni hai na halali. Kwa hiyo wale waliotalikiana kiserikali kutokana na sheria za kiserikali wanapaswa kutafuta ushauri kutoka kwa baba zao wa kiroho, kutoka kwa maparoko wao huko maparokiani walipofungia ndoa yao, ili kuweza kujua undani wa tatizo lao katika ndoa yao.
Ni vizuri kudadisi ili kujua kabla ya kuanguka katika dhambi ya uzinzi, si kwa kumjaribu Bwana, lakini kwa kujaribu kuelewa vizuri na kufanya maamuzi sahihi na ya faida. Tuwe kama mitume, tusiwe na uoga wa kuomba ufafanuzi katika swala ambalo hatulielewi vizuri, hasa swala hili la kutafuta msaada wa kisheria kutoka kwa wasomi wa sheria za kanisa juu ya uwezekano wa uhalali au ukosefu wa uhalali katika ndoa, na endapo kuna shaka juu ya uhalali wake, basi uweze kuthibitika kama ni halali au sio halali, ili watakapoachana basi wengine waweze kupata fursa ya kuoa tena au kuolewa tena, au wapate kujua kwamba hawapaswi kabisa kuoa au kuolewa tena, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanaanguka katika dhambi ya uzinzi. Kwa upande wa maisha ya kiroho ya mwanandoa, Mungu pia ameangalia swala la watoto, kwa maana ya kuwakaribisha watoto wa ndoa, kuwatunza na kuwalea. Wengi hawataki watoto, wengi wanakataa watoto wasije katika ndoa yao kwa sababu wana mipango yao mara nyingi ya kibinafsi. Yesu anasema waacheni watoto waje kwangu, kwa maana kwamba nyie ambao mmepewa jukumu la kuleta watoto ulimwenguni, dunia iweze kuwa na watu ambao wanaendelea kujituma na kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mnapaswa kutimiza wajibu wenu ipasavyo. Wale wanaooa lazima wakumbuke kwamba upendo wa ndoa unapata ukamilifu wake kukubali kupokea zawadi ya watoto. Kushiriki katika uumbaji na Mungu kwa kuzaa watoto ni sehemu ya jukumu la kiutu na la kiroho la kila mwanandoa aliyejaliwa uwezo huo. Ukiwa na ubinafsi utashindwa kuwakaribisha watoto kwenye ndoa ambao kwa uhakika unahitaji kujitoa katika hatua zote za toka uchanga, kuwaelimisha kiutu na hata kiroho. Kuna wale ambao wanaolewa na wafikirii kuwa na watoto kwa sababu kemkem wanaweza kuwa hata sahihi, lakini Injili ya leo inawaalika kuondoa hilo la kuwakataa watoto wasije ulimwenguni au kukataa kuleta watoto ulimwenguni. Wanandoa wafikirie kwa umakini kuhusu jukumu hili na wasijiamulie tu kwa sababu wana uwezo wa kufunga kizazi au kwa sababu wana uwezo wa kupanga uzazi, basi waamue tu kibinafsi kutokumleta mtoto yeyote duniani na hivyo kuishi wao kama wao kwa sababu ya ubinafsi na kushindwa kuendeleza kazi ya uumbaji hapa duniani. Kama wazazi wetu wangekuwa na mawazo kama haya, basi tusingelizaliwa, kwa maana ya kwamba wangekuwa na mawazo ya kibinafsi, tusingelizaliwa, tusingekuwa hapa leo. Kwa hiyo tunapaswa kupambana na ubinafsi, tukumbuke kwamba tuna wajibu wa kibinadamu na wa kimaadili, hasa wa kiroho, katika kuendeleza uumbaji wa kumleta ulimwenguni mtoto au watoto, kama Injili ya leo inavyoelekeza kwamba tusizuie watoto kuja kwa Yesu. Na kuja kwa Yesu haimaanishi tu kule kanisani kwenda kusali, haimaanishi tu kwenye mazingira ambayo ni ya kiroho, lakini inamaanisha pia kuwaleta humu ulimwenguni waweze kufanya utume wao kama Yesu alivyokuja na akafanya utume wake. Jukumu jingine la kiroho kwa wanandoa ni lile la kila mmoja kuwa na muda kwa ajili ya mwenzake. Kuongea na kusikilizana ni sehemu muhimu sana ya kukuza na kupalilia mahusiano kati ya wanandoa, wakiwajenga zaidi kiutu na kiroho. Yawezekana wanandoa wakapuuzia hili kwa visingizio vya kazi nyingi, lakini hapa ni lazima wajifunze kujitengea muda hata kama ni kidogo kwa ajili ya afya yao ya ndoa na afya ya mahusiano yao, kwa maana ya upendo kati yao. Kuwa na muda kwa ajili ya mwingine unahitaji majitoleo ya kweli, na hii ni sehemu ya agano la ndoa ambalo wanandoa wanaliweka pale kanisani, kwamba ni kwa shida na raha hadi kifo kiwatenganishe. Sasa inakuwaje baada ya kufunga ndoa mtu hana tena muda kwa ajili ya wenzake, na anasema kuna shida hii na shida ile? Kwa nini anatafuta shida ajui kwamba upendo ni kwa shida na raha? Na kama wanandoa basi wanapitia wakati mgumu, kama tulivyoshauri mwanzoni, wasikate tamaa, bali wajitahidi kukabiliana na huo ugumu. Ikiwezekana pia waruhusu kusaidiwa na wasimamizi wao wa ndoa au baba wa kiroho au maparoko wenyewe pale walipo, wajaribu kuomba ushauri. Kumbe tukiangalia pia swala la kukaribisha watoto, na kwa maana nyingine inahusu watoto kwa ujumla.
Kuna wale wazazi ambao hawapeleki watoto kanisani, wanawazuia watoto wasiende kanisani kwa sababu tu labda wao ni wapagani, hawataki kuamini na hivyo wasingependa watoto wao waamini. Kuna wale ambao kabisa kutokana na makando kando mengi ya kidunia wanaambia watoto wachague kwama kwenda kanisani labda au kwenda mpirani au kwenda kwenye michezo. Hao wote ni wale wanaozibia watoto kwenda kwa Yesu, na Yesu anasema waacheni waje kwangu, msiwakataze. Je, wewe kwa nini unamkataza? Kama wewe basi ulilelewa kwa misingi ya kiimani ndio ukawa ulivyo, huwezi kudharau swala la kwenda kwa Yesu. Wala umpeleke mtoto wako kwa Yesu, siku moja awe kama wewe ulivyo, hata ikiwezekana awe bora zaidi yako. Tukaribishe kila fursa ili kujenga maisha yetu ya kiroho, kwani mtoto hajiulizi kamwe ikiwa baba na mama yake wamefunga ndoa, bali anauliza tu kama wanampenda, na upendo huo unajidhihirisha katika kujitoa kwao ili wapate mahitaji sio tu ya kimwili bali hata ya kiroho. Mtoto hajiulizi kama mama na baba wamekuwa mwili mmoja, kichwa kimoja na roho moja. Anataka tu wampende. Unyenyekevu wa watoto, Yesu anasema ndio ufunguo utakaotupeleka kwenye uzima wa milele. Anatuambia leo kwamba unyenyekevu huo unaweza kuwaunganisha wanajamii, unaweza kuunganisha waamini wote endapo kila mmoja wetu atajifunza katika unyenyekevu huo wa mtoto mdogo. Hiyo ni sehemu ya safari yetu ya kiujaji hapa duniani ya kujishusha kuwa wadogo ili tuweze kupata uzima wa milele. Zaidi ya yao, Yesu anatuita tujifunze kutokana na uchangamfu wa watoto katika uhusiano wao na yeye, kwa imani yao iliyo tayari na simple, kwa maana isiyo na makuu, yenye uwezo wa kukubali ufalme sio kama ushindi bali kama zawadi. Mantiki hii ambayo tunapaswa kujifunza hii ni ishara isiyojikita katika kudai haki au kupima makosa ya wengine ambayo labda hayafuati nia mbaya wala hayadai au kuomba au kutegemea huruma na hisani, lakini pia ni mantiki ya kujikabidhi kwa Mungu kwa unyenyekevu kamili wa kifikira, lakini kwa unyenyekevu kamili wa utu, kumkaribisha Mungu na wengine katika maisha yetu kama zawadi. Hivyo tunapaswa kuiga tabia ya watoto wachanga tunapohusiana na Mungu wetu, tunapohusiana na miradi ya maisha ambayo Mungu ametukabidhi, tuwe kama watoto tayari kupokea ushauri, tayari kufuata maagizo, lakini zaidi tayari kusikiliza kwa unyenyekevu. Basi kwa haya niwatakie Jumapili njema. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.